Gilly Bonny Online TV.
Taarifa hizi nilizipokea nikiwa nyumbani usiku huo, ambao wasaidizi wangu mapema kwa sababu waliniletea taarifa, na baadaye nikaona tangazo la Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Taarifa hizi nilizipokea kwa majonzi makubwa na masikitiko makubwa sana, ambapo nililia machozi kwa kupaza sauti zaidi ya lisali moja, lakini baadaye pia machozi yaliendelea kutoka na yaliendelea kutiririka kama maji, nikiwa hata sijui la kufanya. Tangazo la kifo chake ilikuwa ni kama mkuki, ilikuwa ni mkuki ambao ulichoma moyo wangu na kuujeruhi sana. Jitihada za kuweza kuninyamazisha hata kunifuta machozi ziligonga mwamba. Kiongozi nimpendaye, hodari na mchapakazi, asiyeyumba wala kuyumbishwa katika maamuzi, asiyechoka kulipambania taifa lake, na ambaye hana rekodi ya kushindwa jambo lolote analolikusudia kwa ajili ya wananchi wake wa Tanzania, kweli leo hatunaye duniani. Nilipata tabu sana kupokea matokeo hayo. Ukimtaja Dr. John Pombe Joseph Magufuli unataja kazi. Ninachoweza kusema tu ni kwamba tumepata huzuni kubwa, majonzi makubwa kuondokewa na huyu kiongozi wetu ambaye kwa kweli jembe ameliacha shambani. Na tukizungumza vita, wakati anaingia Dr. John Pombe Joseph Magufuli madarakani, kulikuwa na vita vingi ambayo taifa lilitakiwa kuvipiga. Moja ilikuwa ni vita ya rushwa na ufisadi ambayo ilikuwa imetamalaki kila mahala na ikasababisha watu hata wasipate huduma sawasawa na wizi mkubwa wa fedha za umma. Lakini kulikuwa na swala la vita ya madawa ya kulevya ambayo na yenyewe ilikuwa vita kubwa ndani ya nchi yetu. Lakini vita nyingine ilikuwa ni ujangili na ujambazi ambayo ilikuwa vita kubwa sana ndani ya nchi yetu. Vita nyingine ilikuwa ni uvuvi haramu, nayo ilikuwa ni vita kubwa sana ndani ya nchi. Lakini vita nyingine iliyokuwepo ni dhuluma katika haki, katika kutendewa. Watu kulikuwa na vita kubwa sana ya dhuluma katika kutendewa haki. Lakini pia kulikuwa na fedha zingine haramu nyingi zilizokuwa zikiingia nchini na kuumiza uchumi. Yale yote Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alienda kuweka makufuli. Hakuna mtu aliweza kutorosha fedha zetu, hakuna mtu aliyeweza kuingiza fedha chafu ndani ya nchi yetu. Lakini lingine kama hiyo haitoshi, akaenda kuhakikisha zile sekta za kiuchumi zote zinafanya kazi vizuri. Moja ni madini. Madini yetu yalikuwa yanaweza kuchimbwa hapa na kuuzwa nje ya nchi hata bila kupitia mfumo maalum. Akaenda kufunga kufuli pale. Hakuna mtu aliweza kutorosha tena madini yetu. Lakini kama hiyo haitoshi, akaenda kuruhusu wachimbaji wadogo wachimbe. Wakati ule ilifikia mahala wachimbaji wadogo hata 10,000 wanachimba, wanaweza kufukuzwa kumpisha mtu mmoja. Dr. Magufuli akaenda kuzuia hiyo dhuluma. Na wachimbaji wadogo wakawa wakaheshimiwa, wakapewa maeneo ya kuchimba. Akafungua minada kwa ajili ya madini yetu. Leo tulikuwa tunakusanya mwaka 2015 tulikuwa tunakusanya bilioni 194 tu. Leo tunakusanya bilioni 500 kwa mwaka. Fedha hiyo yote inaenda kwenye huduma za jamii, inaenda kujenga miundombinu ya kiuchumi. Lakini umezungumza hili la kiuchumi, ili uweze kufungua uchumi ni lazima uwe na miundombinu ya kiuchumi ambayo imeimarishwa, uwe na barabara zinazopitika, uwe na madaraja yanayopitika, uwe na umeme wa uhakika, uwe na viwanda vya uhakika kwa sababu una umeme wa uhakika, uwe na meli na reli ambazo zinaweza kusafirisha mazao, zinaweza kusafirisha mizigo mbalimbali. Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kulijua hilo kaweka kila mahala. Leo tu hapa Ziwa Victoria amefufua meli 5 zilizokuwa zitembei, leo zinatembea na zinaenda mahala mbalimbali mpaka nchi jirani, mpaka Kongo kule. Tumeingia kwenye mifugo, uvuvi haramu ambao nao ulikuwa unakausha rasilimali za taifa. Alipoingia tu na kuchukua hatua kwa muda mfupi, leo kwenye uvuvi, kwanza uvuvi haramu umekwisha. Kwenye bahari kule watu walikuwa wanavua kwa mabomu wakawa wanakufa kwa mabomu, leo amekomesha 100%. Lakini huku tena kwenye uvuvi wa kawaida zaidi ya 80% tumecontrol uvuvi haramu. Na mauzo yetu nje ya nchi ya mazao ya samaki yamepanda kutoka bilioni 379 mpaka bilioni 692. Kwa hiyo haya yote yakamjengea sasa uwezo mkubwa wa kiuchumi, uwezo mkubwa wa kimapato. Na ndiyo maana Tukapata mpaka fedha hizi leo tunajenga miradi mikubwa ya SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, yote tunajenga kwa fedha zetu. Na mapato yakapanda kutoka bilioni 850 kwa mwezi mpaka leo tunazungumzia trilioni 2. Toka bilioni 850 mpaka trilioni 2 katika kipindi kifupi sana cha miaka 5. Na ndio maana sasa tunajeuri kila sehemu, kila sehemu. Kwa hiyo Watanzania wanayo masikitiko mengi kumpoteza kiongozi kama huyu ambaye kama nilivyozungumza kwamba jembe ameliacha wapi? Ameliacha shamba. Na hivyo kuna mambo ambayo hayajakamilika, kuna mambo ambayo yanahitaji kukamilishwa, lakini kuna mambo yanayohitaji kuendelezwa. Kiongozi wetu huyu tunamkumbuka sana, lakini hata hivyo hatuna la kufanya kwa haya ambayo Mwenyezi Mungu ameamua iwe hivi, ambako sisi imetutakafarisha. Tunajiuliza kwa nini kwanza Mwenyezi Mungu aruhusu hili kutokea, lakini hatuna la kufanya. Nimekuwa naibu waziri ofisi ya Muungano na Mazingira nikiwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.